It was exactly 07:00 hours. There was a Mercedes Kompressor, a saloon car, driven by one Abani from Gilgil towards Nakuru. He left his lane to overtake. The other side, there was a lorry which was coming from Nakuru direction towards Gilgil, a Mercedes Actros. There was head-on collision.
Nyuso zao zikiwa na huzuni na hasira, kwani ajali hii imesababisha kifo cha mama na wanawe wanne.
As a result of the impact, the five lost their life on the spot, and the driver was taken to St. Joseph Hospital for treatment. He sustained a broken hand and a broken leg. He is in stable condition, and the bodies of the deceased, the four bodies, the five bodies of the deceased were removed from the scene to Gilgil Sub-County Hospital mortuary.
Anastasia Mkabi, Runinga ya TV47.
Kwingineko ni kuwa maafisa wa polisi na wale wa upelelezi wa jinai wanaendeleza uchunguzi kuhusu mauaji ya jamaa wa miaka 26 kutoka mtaa wa Shikambi Viungani.